69 Media exclusive update.
Mambo vipi? Mimi naitwa Ali ya 13. Hii hapa ni 69 Media na kukaribisha sana ndani ya Gossip Table, meza ya umbea.
Yes, huyu hapa anaitwa Malaika mtoto wa Mary, the microphone doctor.
Bwana, tunakaribisha sana na tunakuambia nenda pale Instagram kwenye akaunti yetu ya 69 Media TZ, follow.
Yeah.
Nenda TikTok, follow hivyo hivyo 69 Media TZ.
Follow.
Nenda X, tunapatikana hivyo hivyo 69 Media TZ, Facebook hivyo hivyo, na kukubwa kabisa nenda pale YouTube, subscribe, bonyeza alama ya nini ya kengele,
Mjini kabisa. Ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification.
taarifa zetu kama zote.
Kabisa.
Bwana, kwenye Gossip Table siku ya leo, kwanza tunaanza na taarifa ya moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yes.
Hapa namzungumzia Mandojo ambaye taarifa imekuja kwamba ametutoka na hatupo naye tena duniani. Mandojo alikuwa anafanya vizuri sana na mwenzake Mandojo na Domokaya kipindi hiko, nyimbo zilikuwa zinafanyika nzuri kabisa, zimeishi mpaka leo.
Yeah. Sana.
Ukisikiza ngoma ya Mandojo na Domokaya unasema yes, this is iconic song. Ni unasema hizi nyimbo kweli zimekaa zinaishi kila siku, ukisikiliza kesho unasema hii ngoma kama imetoka jana.
Yeah. Ni kweli ni nyimbo ambazo zina maudhui mazuri sana, na sisi wana Gossip Table hapo kwa kweli taarifa hizi tumezipokea kwa simanzi kubwa sana.
Basi sawa, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema kabisa, na sisi tunamuombea, au sio Malaika?
Marehema. Ya kikubwa dua.
Sasa bwana, mwana Gossip Table na kukaribisha kwenye umbea wetu wa moto moto.
Hatari.
Vitu viko hot hot. Tumepanda ndege mpaka South Africa hapa. Shwa, tunafika South Africa bwana.
Ndio.
Kuna birthday ya
Binti yake Simba. La Masimba. Mbona umetaja?
umeidaka haraka haraka. Nilikuwa nakuangalia sura yako naipokea, una wewe mbea sana kuliko mimi.
Sasa ndo umbea wenyewe. Bwana, yani pale reception tunakaribishwa na mwanadada mrembo sana.
Bwana, Simba akachukua ndege mpaka South Africa kwa ajili ya birthday ya nani?
Yes. Ya Latifa.
Ya mwanae. Kufika kule tulikuwa wambea wengi tunafuatilia kwenye Instagram bwana.
Bega kwa bega.
Tunaangalia zile post bega kwa bega tulikuwa nazo.
Ndio.
Tunaangalia mara kuna posti kuna binti yake wanacheza wote, lakini pia kuna posti kuna mwanae wa kiume wanacheza kwa Masava Challenge.
Ndio. Na wameimba kabisa pale.
Wameimba, wamefungua maboksi ya zawadi, lakini all in all huo ni upendo wa baba kwa watoto, ni kawaida.
Ni kweli. Na ni kawaida, alafu ukiangalia kabisa Diamond yule ni Tiffah, ni mtoto wake wa kwanza, yani ndo kifungua mimba wake. Kwa hiyo vile alivyovifanya ni sahihi kabisa.
Okay. Ehe. Sasa bwana, kwenye moja ya matukio ambayo sisi wa Mbeya tukasema tusilazie damu ni tukio la birthday.
Ni hili hapa. Ndio.
Huku kulikuwa kuna birthday ya Latifa, tukamwona jamaa kaenda kule kafanya mambo yake, lakini upande wa pili sasa huku si tunasikia bwana yule ni mwanae au uongo?
Ndio, ni kweli kabisa.
Yule mtoto wa Twiga si mwanae? Mtoto wa Twiga jamani si mwanae? Mimi nawauliza, si mwanae Hamisa Mobeto?
Ndio hivyo sasa, havijulikani bwana, lakini ndio sisi tunachoamini kwamba ni mwanae, lakini tunamwona anamwachacha, yani kama jamaa anamtenga tenga yule mtoto.
Sisi tumetambulishwa yule ni mwanae Diamond Platnumz, na tunajua upendo wa baba hauchagui mtoto wa kwanza au wa pili.
Kabisa.
Upendo wa baba unakwenda pande zote, yani huku unakwenda huku unakwenda.
Ndio. Unaegemea kote.
Sasa tumeona baadhi ya matukio kwenye birthday ya Dylan, mtoto wa nani, wa Hamisa Mobeto na nani, na Diamond Platnumz.
Ndio. Na Diamond.
Zile video mbona zimepwaya?
Lazima zipoe kwa sababu baba hayupo.
Yani zimepwaya sana. Yani huku mbona kuna shamra shamra nyingi, kwa Masava imechezwa sana. Tumeona maboksi ya PlayStation 5 huku yamefunguliwa, maboksi ya midoli imefunguliwa, lakini upande wa huku
Yuko na mama tu, yani kumepoa. Yani imepoa kama unaweza kusema kama ni birthday ya mjane, lakini sio. Lakini yote inatokana na mwenyewe Simba. Anasema mtoto sio kwake, lakini hata katika vipimo vya DNA walivyoenda kufanya vilitoka kabisa vipimo kwamba mtoto ni wa Diamond.
Sasa Malaika, wewe una uhakika? Unajua hivi vitu Malaika uwe navyo makini. Unajua unaposema swala la mtoto ni swala la kidunia.
Ni kweli, ndivyo ilivyo.
Mtoto ni kitu kikubwa hasa kwenye maisha ya mwanadamu. Unajua unapokuwa tena mama au baba, maana yake unakuwa sio, haupo vile vile, una change lifestyle. Sasa unaposema kasema yule mtoto sio wa kwake, Una uhakika navyo?
Ndivyo ilivyo, maana kama ingekuwa ni hivyo na amemkubali kama ni wa kwake tungeona zawadi zinazoenda kwa Tiffah na huku pia zingekuwa zinakuja. Lakini sasa hivi amesimama mama peke yake. Na uzuri au tuseme sisi wanawake tuna ile kitu kwamba mwanaume akishakataa huwa tunamtoa kwanza ndani ya moyo afu tunasimama wenyewe. Ukiangalia Hamisa MOBETO sasa hivi ni ana uwezo wa kulisha watoto wake. Na ndio maana hahitaji chochote kutoka kule. Amefanya hicho alichofanya na mtoto wake amefurahi, tunaona video, tunaona posti, ameenjoy. Lakini shida inakuja sasa. Nikifuatilia katika posti nyingi za Hamisa MOBETO, yule mtoto wake kama anafichwa fichwa.
Anafichwa fichwa.
Yani wewe unaona pale ni kwa sababu gani sasa zinazopelekea Hamisa amfiche fiche mtoto wake?
Mimi labda siku hizi kuna watu watekateka watoto bwana. Labda hiyo ni moja ya sababu ambazo wanafanya mpaka mwana anamficha ficha.
Amna, kwa jinsi nilivyofuatilia ni the more yule mtoto anavyozidi kukua, naona Hamisa anamficha ficha kwa sababu ya kuepusha ile kufananishwa sana. Maana mtoto anapokuwa ndo sura inakuja ya baba halisi.
Okay.
Kwa hiyo hata kile kuona mbona afanani na huyu, afanani na huyu, na wakati kuna wajomba, kuna mashangazi, maana yule mtoto huenda amechukua upande wa nani, wa mama yake. Kwa hiyo hicho kitu yani sijakielewa, labda mwenyewe ameamua kufanya hivyo ili kuepusha zile comment mbaya, mbona mbona mbona.
Basi sawa. Bado tuko South Africa.
Yes.
Wakati Diamond yuko pale na wanaye, tulimuona mzazi mwenzake Zari akiwa ameshika simu anachukua video ya matukio mazima ambayo yanafanyika pale.
Ndio.
Sisi ambao tunamfahamu Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, kwa Zari anakuwa kama nyau, anakuwa hivi.
Anapoa.
Anapoa.
Yaani anakuwa mdogo.
Mdogo kama kidonge cha mafua. Unajua unaangalia Zari jinsi alivyo boss lady. Unajua Zari ana kama nguvu fulani. Anaweza akaingia hapo umeme katika vup.
Kabisa.
Si umeelewa? Si umeelewa Malaika? Anaweza akaingia umeme katika. Yaani mtu fulani ambaye ana power, extra power anatembea nayo. Yaani angekuwa superhero ningemuita Wonder Woman.
Kabisa, anatakiwa apewe na tuzo kwa sababu yule ni superwoman.
Sasa tunafuja nguvu ya Zari na jamaa anavyokuwa vile. Watu kwa wanajiuliza, Diamond ana mpenzi wake sasa hivi ambaye ni nani?
Zuchu, Zuhura.
Zuhura, Zuchu ambaye yuko wapi? Amesafiri, amekuwa na show zake. Yuko nje anafanya show. Diamond kaenda zake South Africa. Kwa hiyo kuna disconnection fulani kubwa. Yaani mimi naweza nikapiga miayo huku yeye akajua mimi nimelala, kumbe anapiga miayo naangalia filamu. Sijui umenielewa hapo, Sijui umenielewa, Sijui umenipata hapo.
Kweli.
Sasa watu wakawa wanasema Diamond kafika kule analala wapi?
Sasa kuna vyumba vya wageni kwa sababu Zari tayari ana mpenzi wake. Sasa unategemea yeye atalala wapi?
Sasa mpenzi wake ulimuona kwenye birthday?
Sijamuona.
Sasa huko Wambea wana gossip table, huko ndo tunasogea. Kwa nini mpenzi wake na Zari hakuwepo kwenye birthday ya watoto wa mpenzi wake? Unajua mpenzi wako anapokuwa na siku yake special anafurahia, hata kama sio ya kwake, ni ya wapendwa wake. Wewe kama mpenzi wake inabidi uwe karibu.
Lazima uwepo.
Kwa sababu ukisema mimi lazima niende kwake tu, siku atakuja kwa mama yake mzazi ataumwa, utashindwa kwenda.
Lazima uende.
Sasa ndo kama hivyo. Kwa nini hakuwepo? Ndo tunakwenda huko Malaika. Kwa hiyo je, unakubali kwamba tuachane masuala mazima ya Zari tuondoke?
Hapana, hatuwezi kuachana, lazima tuyachambue, tuchimbe. Tuchimbe hela. Hiyo point uliosema kwamba angelala wapi au atalala wapi. Lakini pia hatuwezi kujua, naweza nikamtetea Bwana Shakib. Huenda akawa alikuwa yuko njiani, yeye alitoka kwenda kutafuta ma surprise. Sasa Diamond akawa amewahi kufika. Huwezi jua, maana si unajua sio vipande vyote wataviweka.
Sawa sawa. Sawa, sasa Malaika, kuna moja ya vipande ambavyo vinasambaa mitandaoni sasa hivi.
Ndio.
Ikisikika sauti ya Shakibu na Zari wakiongea kwenye simu. Unajua Shakibu anaishi Uganda.
Ndio.
Alafu Zari makazi yake sasa hivi ni South Africa na wanaye. Sasa ile simu nikaisikiliza kwa umakini. Shakibu alikuwa anamwambia Zari, nataka nitoke Uganda nije South Africa. Si umeelewa eh? Kwa sababu nimekumisi. Zari akamjibu akamwambia, mimi sasa hivi kutenga muda kwa ajili yako wewe mwezi mzima, maana inaonekana jamaa aliomba kuishi mwezi mzima South Africa, kwamba mimi siwezi kutenga huo muda kwa sababu niko busy. Nina mambo mengi na biashara nyingi naziendesha, kwa hiyo niko busy, siwezi kutenga muda kwa ajili yako.
Hapo sasa katikati kuna sintofahamu.
Shakib muda wa kutengewa hana, lakini muda wa Nasibu kutoka Tanzania kwenda South Africa akatengewa muda kwa sababu anakwenda kukutana na binti yake na mwanae wa kiume na Zari mzazi mwenzake. Muda huo ulikuwepo, lakini muda wa Shakibu haukuwepo.
Kwa kweli hapo nikivaa kiatu cha bwana Shakib kinauma, yani kiatu ni kizito. Zari hakupaswa kufanya vile alivyofanya, haitakiwa wawe naye pamoja. Yani atenge muda au ingewezekana angemwambia aje tu.
Kwanza Shakibu ana hela. Ana hela, una hela. Unajua haya mambo yanategemea na power yako ya fedha, mfuko wako unasemaje?
Mfuko unasemaje? Lakini mapenzi hayaangalii hicho bwana Adabu, hayaangalii hicho.
Sasa mapenzi yaangalie hivyo kwa mimi na wewe Malaika, kwa kina watu kama kina Zari huko, mapenzi yanaangaliwa na kipato chako. Huwezi kutoka from nowhere kwenda kwa approach Zari sasa hivi, atakwambia financial status yako iko vipi? Hata mimi nina shilingi 100,000 kwenye account, atakuelewa.
Sasa kama hakujua hivyo, mbona sasa wana date? Na maana amempokea na vile jinsi alivyo.
Sasa Una date naye lakini sio kwenye vipengele muhimu vya maisha yake. Yaani wewe upo pale for fun kwa ajili ya kuenjoy life. Si umenielewa?
Kweli naelewa, nakuelewa kabisa.
Ehe. Kwa hiyo yule pale akitaka vitu vingine zaidi ya kuspendi mapenzi hawezi kuvipata. Muda hawezi kupata. Aende tu wiki moja enjoy arudi. Mambo ya kukaa mwezi, Zari na mambo mengi kichwani. Kichwa chake kina vitu vingi kama Young Lunya.
Kichwa chake kina mambo mengi. Basi warudiane tu wawili hawa, Zari na mzazi mwenzake Diamond, kama ndo hivyo.
Mimi mwenyewe nataka warudiane kwa kweli.
Maana kama ndo hivyo Diamond anaonekana kabisa anakuwa mdogo na yani kutoka kwenye cheo cha Simba mpaka anakuwa paka, hiyo imeniuma sana. Anaonekana kabisa anampenda, anamappreciate.
Mimi naona warudiane kwa sababu tayari wana watoto na wanakuwa wale wanahitaji upendo wa baba na mama, tena usiokuwa na makando kando.
Tu pamoja.
Sijui umenielewa?
Ni kweli.
Lakini sasa issue inakuja, sisi tunaonekana tumpendi Zuchu, sisi tunampenda Zuchu.
Afu ni wa kwetu kabisa.
Tunampenda Zuchu, lakini kwa sababu Zuchu bado ni embe bichi lipo kwenye mti, halijachumwa, bado lipo.
Kweli.
Kwa hiyo Zuchu ana uwezo wa kumove on, akapata mtu ambaye yeye anaweza kumcontrol. Unajua Zuchu sometimes anaona anakuwa kama le kama kinyau. Unajua hii style ya kukaa mtu anakuzidi power, yani unakuwa kama ki bulldog fulani hivi, inakuwa haipendezi.
Anapoa sana. Ndo hivyo tena, ni mapenzi ya
Sio, umenielewa? Haipendezi. Kwa hiyo inabidi apate mtu ambaye yupo naye sawa kinguvu ya fedha au amzidi kidogo sana.
Ndio.
Isiwe kama uje Simba yuko huko.
Kabisa.
Yaani mbali sana tofauti naye alipo.
Lakini tusiongelee sana katika hayo masuala ya mapenzi, maana mwisho wa siku hatujui Diamond katika moyo wake anampenda nani au anamhitaji nani.
So
Labda tuwaachie wana gossip table na wenyewe watatuamua nini katika comment, tujue kinachoendelea.
Basi una nafasi ya kuandika chochote kwenye comment hapo kuhusiana na scenario nzima ya Diamond Platnumz, Zari pamoja na jamaa huyu Shakib.
Yes. Yes.
Unaweza kuandika kwenye comment hapo YouTube, tukachia comment zako tukazisoma, alafu next session tukija hapa mishout kama yote yani.
Tunaruka nayo yani.
Sasa tunaruka tena, tunaingia mpaka kwa Whozu
Ehe, hapo kwa Whozu bwana ni kwa moto sana.
Chibaba.
Chibaba yake fulani.
Ehe, Chibaba. Whozu bwana hapa katikati alitoa ngoma yake.
Ehe. Ndio.
Alitoa ngoma, baada ya kutoa ngoma watu wakachukulia kama poa hivi. Si unajua watu tushajua Whozu yuko na Wema na nini, imeisha.
Ndio.
Lakini katika moja ya promo zake za kuipromote ngoma yake ikaonekana kuna video ameshika simu yake kama hivi, kashika simu ana shoot au ana rekodi nyimbo yake ikiwa inasikika kwenye background, Ndaro na Tunda wakiwa kwenye happy moment, wanakumbatiana, wanashikana upendo na nini.
Yes. Yes. Yes, wanakumbatiana nini, maupendo kama yote.
Sasa wambea wakaja juu, hii imekaje? Mbona kama Whozu katumia nguvu kubwa sana kupromote ngoma? Wambea au mimi nakosea kusema kitu kama hicho?
Hujakosea, hiyo ni sawa kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi niko kwenye question mark. Yaani kwa nini?
Yani Whozu tayari ni msanii ambaye ana fans wengi. Alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kidogo kama kupromote ile ngoma na ikaenda, lakini ikatumia nguvu kubwa sana kuipromote, yani kumshoot ex wako ambaye umezaa naye alafu yuko na mpenzi wake mpya, tena uko ile simu yako umeshika huku unacheka, yani una enjoy kile ambacho unakishoot.
Ndio. Una enjoy kabisa.
Bro, hebu tuacheni kwanza, hebu tuacheni tushuke. Tuacheni, umeshapita huko. Unajua ile labda mtu ambaye anaanza kabisa mziki, sio ambaye Yuko long time kama Whozu ambaye muda mrefu yupo kwenye game.
Kweli. Ndio.
Sasa kitendo kama kile, Malaika.
Kuna mtu anaumizwa moyo ndugu yangu, huwezi jua. Labda Chimama kuna sehemu amepwaya, kwa hiyo kuna kulishana moyo. Si unajua leo mara leo kabezi kwa Tunda, kesho yuko tena na Chimama arusha mikwaju ya kumuumiza Tunda. Watu hawezi jua yeye ametarget kitu gani pale Whozu.
Sasa ndo jamani kukaa na ex wako na mshuti kwa na mpenzi wake yani
Si ndo kusapotiana kama hivyo Zari anavyomsupport Diamond.
Jamani.
Tunaona hata nani Diamond akitoaga nyimbo Zari naye anazisupport, na wakati Zari ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo hata yeye Tunda ameona sio mbaya akamhitaji, naomba unisupporti, kashika simu anawarekodi.
Au kwa sababu mimi nina wivu sana. Au mimi nina wivu sana jamani.
Itakuwa wewe ndo una wivu sana. Wao wenzao ni mambo yao ya kawaida.
Au Tunda na Ndaro ambao Joskato wametubatisha hapa makelele kibao wameachana. Kumbe bwana vilikuwa wamezinguana kidogo kidogo yani.
Unajua hivi vitu bwana ukivitafuta vinakutia ubize yani. Kichwa kinagonga sana.
Basi sio mbaya. Kama amerudiana it's all good, ila Whozu alichokifanya kwa kweli amejishusha kithamani fulani. Wewe ungemchukua hata Wema. Wema ana fan base kubwa, mpenzi wako uko naye. Angechukua, angekuwa anacheza na Manunu. Kimbwa kile anacheza nacho ile nyimbo ingeenda tu. Ilikuwa inaja kuwatumia.
Bwana, mimi nasimama upande wa Tunda bwana, nasimama upande wa Whozu, alichofanya mimi nimekikubali. Baby mama yake anamsupport.
Sasa okay. Sasa Tunda na Ndaro tunawaacha hivyo.
Tuwaache kabisa.
Lakini kuna story moja kati ya waigizaji wa filamu nchini Tanzania, Irene Uwoya. Hapa katikati tulipata taarifa kwamba yeye ameamua kuwa mtumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Amemrudia Mungu, amesema yale masuala mengine mengine ambayo mnafahamu yale alikuwa akiyafanya, muachane nayo, sio yeye, vilikuwa ni vitu vingine vimemshawishi kuvifanya hivyo.
Kweli.
Lakini sasa hivi ameamua kumrudia Mungu. Na hata hivyo Irene Uwoya
Ndio.
kuna kaskendo kapo katikati hapa. People wamekuja juu. Wewe unajiita mtumishi, why tunakuona kwenye viwanja? Kiwanja anachoonekana Adabu na Malaika wanapoza makoo. Mbona unaona unaonekana wewe ni mtumishi? Wewe kazi yako ni kurudisha wale ambao wameenda kwenye njia ambazo sizo sahihi, kuweka kwenye mstari ulionyoka.
Wakae njia sahihi. Kwa mimi kitu alichokifanya, alichokiongelea na yeye amewajibu. Si unajua tena Uwoya amewajibu, amesema kuna mtu amemwambia wewe ni mtumishi, kwa nini umeenda kula baa? Naye mwenyewe hajakataa, amesema kabisa ni kweli alikopo yuko baa, lakini baa bwana haikatazi kwamba eti kwa sababu yeye ni mtumishi ashindwe, kwa sababu baa inategemea na yeye umeenda kwa ajili ya nini. Ndio maana hata kuna wale wasanii ambao wanasema sio kila mwanamke anaenda baa, anaenda labda kujiuza, kwenye wanaenda kwa mambo yao binafsi.
Kujiuza,
Sasa na yeye ameenda kupata chakula. Je, huyo mtu anayemwataki hivyo alimkuta akinywa kinywaji chenye kileo? Kwa watu hawezi kusema kwa sababu hatukuona video akiwa baa, yeye amekuja tu amezungumzia kile mtu alichomwataki nacho. Kwa mimi nimeona tu sio kitu kibaya kwa yeye kwenda pale, maana baa ni kama tu mgahawa, sema pameitwa baa kwa sababu ya vile vinywaji vinavyokuwa, yani mchanganyiko wa vinywaji. Kwa mimi naona sio mbaya, sijajua kwa wewe una
Mimi kwangu mimi sione kama iko vizuri kwa kweli. Kwa yeye kujiita mtumishi, unajua kuna taswira. Kwa mfano mimi leo nikikukuta wewe unatoka na ndoo ya kuoga chooni. Kwa mfano tu kwenye vyoo vyetu hivi, unatoka na ndoo ya kuoga chooni. Nitasema umetoka kufanyaje?
Nimetoka kuoga.
Ehe, sasa wewe mimi nakuuliza nakwambia Malaika umetoka kuoga, naambia mimi nimetoka kucheza muziki humu ndani. Unaniaminisha vipi kwa si umenielewa? Si umenielewa? Au nakukuta leo kwenye kiwanja cha mpira, umevaa bukta yako, soksi na njumu za kuchezea mpira na jezi. Alafu uko pale. Mpira unacheza tu pembeni, wewe umesimama kwenye touchline, kwenye mstari ule. Alafu nakuuliza, Malaika, unakwenda kucheza mpira leo? Naambia, mimi nimekuja kuimba hapa leo. Nimekuja kuimba taarabu.
Wakati hujavaa kitaarabu.
Si umenielewa? Si umenielewa?
Nimekuelewa point yako.
Sasa kwa wewe kama unakuwa mtumishi, basi tengeneza mazingira ya watu kukubali wewe kama mtumishi. Usitengeneze mazingira ya watu kuingiwa na wasiwasi na kitu ambacho unakifanya. Ukiangalia wewe ndo kwanza umetoka huko ambapo wewe umetoka, umekuja kwenye kumrudia Mungu. Alafu tena watu wanakuwa na walaki na kitu ambacho unakifanya. Unaona kiko sahihi. Yeye tu ajitahidi kutokukaa sehemu kama hizo.
Hapana, mimi naomba nikukatishe. Yaani mimi naomba nisimame upande wa Irene. Kwa sababu unajua kuna baa nyingine pia zina utulivu. Sasa sisi hatujajua yeye alikuwa katika baa gani. Kweli kuna baa nyingine kweli ukimkuta mtu kama mtumishi utaogopa. Lakini kwa sehemu yeye anapoonekana labda alienda katika baa zenye utulivu. Kuna baa ambazo Sitaki kutaja, lakini ziko baa ambazo zina utulivu.
Okay.
Kikubwa tu asifanye yale maovu. Na ndio maana akasema mimi nimeenda pale, huenda nikakutana na mtu ambaye yuko katika njia nyingine, kupitia mimi nikamsaidia, hicho unachokifanya sicho hichi na hichi, fanya hichi, fanya hivi. Kwa mimi bado nitasimama. Sio kwamba mtu ameenda baa yeye ni mtumishi asiende, inategemea tu kule baa anaenda kufanya kitu gani.
Hayo umesema, lakini mimi kama unaamua kumrudia Mungu, mrudie 100%. Sio unamwamia unahamia huku kwa Mungu alafu huku unarudi tena kwenye nini?
Unakuwa vuguvugu yani.
Hapana jamani. Hiyo mabaa tena alafu tena ukija huko ataambia jamani Mungu anasema hivi. Mimi sikuelewi unajua. Nakuona kama unanichanganya. Unanitia silesi.
Tumwache bwana. Kikubwa ni maisha yake kwa sababu anakuwa happy, mwache afanye. Maisha ni mafupi sana, Mungu anasamehe kwa vyote.
Okay. Okay. Mastori ni mengi, hasa ya ombea tunakupatia ni mengi, lakini nakukumbusha wewe ambao unatufuatilia, nenda pale Instagram, follow our Instagram page, nenda TikTok, follow our TikTok page, nenda YouTube, subscribe na bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata taarifa zetu.
Sana.
Usisahau hivyo vitu ni vya muhimu sana, hasa kama wewe unataka kuwa mwanafamilia wa 69 Media TZ.
Sana.
Mimi ni Ale Dabu, niko na Malaika hapa.
Yes.
Story ambayo tunakupelekea sasa hivi ni ya mbele huko. Mbele bwana, kuna mshikaji mmoja anaitwa Jonathan Majors. Huyu jamaa alichukua, ni actor.
Ni actor.
Kwanza wewe ukisikia mtu anakwenda kuchukua tuzo ya kuigiza, wewe unakuona unahisi huwa anakuwa na hali gani haraka haraka?
Kwanza anakuwa na furaha, pia kuna ile hali ya kutokuamini amini ile nini kweli ni mimi hivyo, sababu mpambano unakuwa ni mkubwa sana na ni wengi wanakuwa wanafanya vizuri. Unaweza ukamhofia kama mimi naweza nikamhofia Bwana Adabu, kumbe mimi nimempita bwana. Kwa hiyo
Basi bwana Jonathan Majors ni mwigizaji huyu, amechukua tuzo ya Perseverance Awards. Jonathan Majors ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri huko Marekani. Kishafanya filamu nyingi.
Yes.
Filamu kama Creed, kama ulishangaa Creed namba 3, kafanya vizuri.
Kweli.
Lakini pia The Harder They Fall kafanya vizuri, kina Idris Elba mule ndani amefanya vizuri sana. Sasa jamaa wakati anakwenda kuchukua tuzo yake, katangaza vizuri, alipofika pale juu, jamaa akaanza kulia, kaangusha machozi ya kwenda, kilio kikubwa mpaka mikono inatetemeka, suti kidogo iloe jasho, unajua eh?
Yes. Hatari. Yani,
Analia machozi. Unajua mtu mzima akilia, unajua kuna nini? Kuna jambo Sasa mpenzi wake au mke wake Meagan Good, pia ni mwigizaji.
Kabisa.
Kama unashai kuangalia filamu ya Stomp the Yard, wanashake makofi makofi nini, alikuwa ni mpenzi wa main character wa mule, kuna mshikaji alikuwa na dance. Sasa huyo Meagan Good ndo mke wake.
Oh.
Ehe. Sasa alipofika pale kuchukua ile tuzo, akaanza kulia, kashika tuzo yake akanasema, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu. Akamwambia wewe ndio unaitunza imani yangu.
Yes.
Sijui umeelewa, wewe ndio mpenzi wangu. Pia akasema yani wewe ndio unajua mara ngapi yani usiku, yani usiku mwingi, yani mara nyingi usiku huwa anaotumia kumliwaza hata akiwa na stress.
Kweli.
Unajua binadamu unaweza kuwa unaishi unacheka na watu, lakini kuna kitu unacho kinakuendea vibaya akilini.
Kweli.
Lakini unakuta kuna mtu ambaye wewe kila unapokuwa na maumivu anakutuliza, anakuwa na wewe mnaongea vizuri.
Kweli.
So yeye akamsifia mkewe, kamwagia maua mke wake mbele ya hadhira ya watu.
Kweli. Na jamaa amelia sana
Sana, mke wake naye kalia sana. Jamani, binafsi mimi nimependa kile kitendo.
Hata mimi nimependa jamani.
Nimependa sana. Yani unalia kwa sababu ya mtu ambaye unampenda.
Kuna true love.
Sio unalialia tu. Sio unakutana na mtu huko umepita Mlimani City pale umekutana na kidada tu siku mbili siku tatu kimekuacha unalia.
Mmemwagana.
No.
Kulia. Ndio maana anakuambia kwenye kila nyuma mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke yuko nyuma. Kwa kama huyo nani huyo mwanamke wake ameamua kuwa therapist wake, kama hivyo anamcancel, anamtia moyo. Unajua katika mambo ya sanaa kuna vikwazo vingi sana. Lakini kama yeye alipata mtu mmoja ambaye ni mpenzi wake, kwa kweli ana haki ya kulia.
Sure. Je, wewe unaweza kutoa machozi kwa mpenzi wako anapokusifia mbele ya watu wengi sana? Unaweza kufanya hivyo? Au je, wewe unaweza kukaza kama mpenzi wako anakuambia maneno mazuri na ukashindwa kuonyesha hisia yako ya furaha?
Tuandikie kwenye comment hapo kupitia Instagram page ya 69Mediatz, lakini pia kwenye YouTube yetu ya 69 Media. Unafika pale unaandika comment yako, una like, una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kupata notification kama yote.
Yes, mataarifa.
Sasa tumemaliza ukurasa, tunaufunga.
Ah, kwa kweli.
Kama kawaida yangu, Malaika. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh, good.
Nikupe challenge.
Nipe tu.
Okay, tunaondoka, lakini kwenye kuondoka kwetu tunakwenda kwa alphabet. A mpaka Z, lakini kwenye kila herufi nakutajia tunakwenda A, unatajia kitu fulani ambacho kinaanza na herufi A. Ukikosea tumemaliza. Sawa?
Sawa.
A, B, C, D, E.
America, baby, chat, dang. Bwana unanifelisha mimi.
Kashindo Malaika tena once again kama kawaida yake. Lakini tunashukuru sana wewe ambao unatufuatilia GOSSIP TABLE.
Nimechora.
Hii hapa ni meza ya umbea. Tunafurahi, tunaburudika, lakini familia 69Mediatz ni ya kuishukuru sana kwa sababu imetufanya mpaka leo tunazungumza hapa na wewe unatuona. Special appearance ni sisi wenyewe, lakini tunashukuru sana ambao mmekaa huko kwenye crew mnafanya masuala mazima na kwenda hapa. Asanteni sana. Ciao.
69 Media exclusive update.